Hans Mabena anaanzisha kabumbu karibu sana Jamhuri hapa Dodoma, Idodoma ya makao makuu ya nchi na serikali, ndiko ambako kabumbu hii inapigwa hii leo. Hamisi Mcha Hamisi anaiweka moja ndani huku anacheza vizuri kule kuondoa kizaazaa kile cha mapema mapema. Hadi unaambiwa ulishakuwa umetoka kwenye goal line. Kona. Hamisi Mcha anaingiza ndani kule, cheza vizuri tena murwa ile Ibrahim Isaka Ibrahim Kongole. Ingiza moja ndani kule anakwenda juu anaondoa Ibrahim Isaka Ibrahim. Inajibiwa tena na Jukumu Joakim Kibanda, wanaondoa tena vijana wa Gwambina. Bado eneo lao heka heka, inawekwa ndani ile tiktak kama chogo chemba. Peter Pasco Mapunda. Haya, anaingia Salmini Hoza Idi ananyang'anya Azam Complex Chamazi. Lakini pia Polisi Tanzania ameshawahi kuwafunga magoli matatu na hicho ndo kilikuwa kipigo. Anaugulia maumivu Jimson Steven Mwanuke, alikutana na daruga lile njiani. Abdallah Karie naye ana magoli mawili. Naanza moja ile haraka haraka, lakini mlinda mlango Aaron Ali Kalambo. Ingiza moja ndani na babatiza Salmini Hoza, lakini control yake inakataa. Peter Pasco Mapunda naye anapoteza tena ule mpira. Steven Sylvester Mganga anaambiwa umemfanyia madhambi. Baraka Shaban Mtui, goal kick. Mpira ulishavuka touchline. Wembwe zipo. Anajitahidi kuondoa bado. Peter Pasco Mapunda anapiga mtu mwamvuli. Inaingizwa vile na Salmini Idi Hoza. Tegeta, lakini inakuwa haina madhara yoyote, bado anakimbia tena huku. Peter Pasco Mapunda anataka kumpindua mtu. Haya, Salmini Hoza alikutana nayo nje ya 18 akaachia mkwaju na mguu wake wa kushoto. Wanafanya tafrani kwenye eneo ile. Haya, inaingizwa kona ile, kamata mlinda mlango kule. Wawa Amani anaiweka ndani kule, cheza huyo hatari. Oh! Peter Pasco Mapunda kwa upande wake, na inawanusuru Gwambina hapa. Angalia mpira ule ambao ulipigwa, unaweza ukaona kama hauna madhara hivi, akautokea Peter Pasco Mapunda, hesabu zake hazikuwa sawia. George Amani Wawa alimwaga maji yale ndani. Amos Charles Kilikilo anawekwa chini. Rajab Hassan Athuman na makubwa limeshakuja uwanjani, nawekwa ndani kule. Aaron Ali Kalambo anaweka kwenye imaa yake, nawekwa moja ndani kule, naondoa Revocatus Richard Mgunga. Jacob Raymond Masawe anakutana na Mganga Sylvester. Mwamuzi anaambiwa kwamba nahodha Masawe umefanya madhambi. Hansi Mabena anaambia wewe nahodha, hebu ondoka bwana, na wewe ni mmoja wa wachezaji wa kongwe, vipi? Sawa, damu imechemka tayari, lakini unatakiwa utumie utu uzima dawa wakati mwingine wenyewe. Amos Chaza anaweka ndani kule, gongwa kichwa, lakini bado haijaondoka. Haya, nje kidogo Jacob Raymond Masawe, lakini inakuwa ni faida kwa upande wa Dodoma Jiji FC ambao wanachukua ile mali. Weka ndani Karie anaimega kule tena kumtafuta Kibanda, weka ndani mpira unababatiza, wanatafuta penalty, lakini mwamuzi anasema hakuna. Akilalama Karie Saif Abdallah alimwekea jukumu Joakim Kibanda, akaiweka ndani ule mpira. Wao wanaamini kwamba alinufaika kwa kutanua mikono yake Hamadi Nasor, lakini mwamuzi ambaye anatafsiri sheria, kadi ya kwanza ya njano kwenye mchezo wa leo. Haya, nawekwa moja ndani kule nje, haina madhara yoyote. Jimson anakwenda anawekwa chini, mwamuzi anatafsiri ni foul. Yusuf Ali Kagoma na Rajab Hassan, goal kick. Anaingia bado, anamega uzuri, anawekewa tena Hamadi Nasor, anaingiza ndani huku. Haya, Pononga nje, alivuta bega la mwenzie Revocatus Richard Mgunga kwenda juu kule, mpira mrefu yupo chini, hali kadhalika pia yupo chini Meshak Ibrahim wa Mita, wenyewe wanamuita Shahzadi kutoka kule Azam FC. Clatous Chota Chama naye ana magoli 6. Haya, ndani ya 18 Karie, Karie! Rashid Abdullah Seif Karie anaandika goli la kwanza kwa Dodoma Jiji, goli la tatu kwa upande wake. Uzembe tu wa mabeki wawili wa upande wa Gwambina wanampa faida Rashid Seif Abdullah Karie. Sikilize, sikilize ya watu, iliwekwa moja ndefu, mpira ukaachwa ukadunda, mabeki wawili wakachiana wakategeana, akaingia katikati yao ukadunda tena, akawapa nyama, kisha akapasia tu nyavu. Ibrahimu Isaka Ibrahim hakuwa na la kufanya lolote lile zaidi ya kwenda kuokota mpira kwenye wavu ya Gwambina. Lile goma lile la Dodoma Jiji inaendelea licha kwamba Gwambina na wenyewe wanakuambia ni ngoma ama kuserebuka. Bado Joakim Kibanda anawekwa chini, mwamuzi anasema hamna kitu hapo, baba twende baba. Naam, dakika 45 za awali za mchezo baina ya Dodoma Jiji FC dhidi ya Gwambina zinakamilika katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Naam, karibu sana katika dakika 45 za pili. Anthony Mkandala kuchukua nafasi ya kwake Hamisi Mcha Hamis. Naitwa Nurdin Selemani, nikualika tena kwa dakika 45 za lala salama ama za mkono wa buriani hizo. Namna ambayo ingiza tena mpira huku mrefu, anagongwa kichwa, bado poteza nafasi ile vijana wa Gwambina. Anaondoa kabisa jukumu Joakim Kibanda. Rashid Seif Karie yupo peke yake kule mbele dhidi ya mabeki wawili. Analalamika wachezaji wenzie kwamba wapo mbali sana. Faida. Haya, inawekwa tena moja ndani ya kisanduku kule cha Dodoma Jiji. Anakwenda mzima mzima mlinda mlango, lakini amekaa kitako. Paul John Nonga, baba paroko, anaambiwa hii kazi yangu mimi, wewe nenda kule unaangalia nini? Rudi kule. Hii kazi yangu mimi na madaktari. Kama nikibaini janja yoyote ya kupoteza muda, mimi ndo nitakaye hukumu. Nakumbuka kwamba mlinda mlango ana dakika 5 za kutibiwa uwanjani. Kwa moja ndefu hivi akaenda juu akakutana na mwili wa Jacob Raymond Masawe alipoenda kucheza ule mpira. Naam, kadi ya njano, mabadiliko yanafanyika. Jamali Sudi Mtegeta amekwenda nje, ameingia Dickson na Mbundo. Naingizwa moja ndani kule, goal kick. Baba Paroko Joe Pononga inaingia kule ndani, lakini madhambi ameshatendeka. Anapata faida Meshak Ibrahim Amita na George Amani Wawa anajikuta kwenye wakati mgumu kidogo. Yupo chini pia Jimson Steven Mwanuke, lakini wanaendelea kuteta na kuambizana mawili matatu. Bwana vipi? Meshak Ibrahim alikutana na Daruga lile, hali kadhalika pia Jimson Steven Mwanuke akakutana na George Amani Wawa. Nyuma ya mpira nani anaachiwa? Haya, Rajab Hassan unababatiza ule mpira mabeki. Ambundo Acha kisigino. Inapigwa tik tak ile chogo chemba na Masawe. Haya, Nonga, goal kick. Baba Paroko anaiacha, inatupwa pembeni kwa Rajab Hassan Athumani. Haya, inaingizwa ndani kama ilivyokuja na Meshak, bado weka kule, anapoteza nafasi ile Jacob Raymond Masawe. Haya, anachukua tena naiba ile Karie, anamgongea Ambundo, kisigino murwa kweli kweli, marhaba Ambundo atafanyaje? Anampindua mtu. Haya, anaitenga uzuri kweli kweli, Mapunda bado anakataa, anakamata mlinda mlango Ibrahimu Isaka Ibrahim. Angalia Ambundo huyo, alikwenda kamparasa mtu akaitenga ile mpira ule mzuri kweli kweli, Mapunda hesabu zake zikawa zimekataa. Baadhi ya watendaji wa jiji la Dodoma na wenyewe wapo kuiangalia timu yao. Ali inachukua tena umiliki yule vijana wa Gwambina, inatupwa pembeni kabisa kumtafuta Paul John Nonga Baba Paroko, anaiweka ndani kule kisanduku kwa Rajab Hassan Athumani, lakini anakuja kuondoa Mbwana Bakari Kibacha. Wanaanza vijana wa Gwambina, lakini anakataa kule D Joakim Jukumu yule. Haya, Jimson, goal kick. Jimson Steven Mwanuke anda akaweka ile bunduki, Aaron Kalambo akawa anaisindikiza kwa macho tu. Kandala. Haya, Kibanda, goal kick, anakamata mlinda mlango hey! Kweli kwake Raymond Jacob Masawe anaingiza ndani, lakini anaondoa Kibacha, inawekwa tena ndani, wanaondoa tena vijana wa Dodoma Jiji. Yusuf, inawekwa moja ndefu huku, wanapoteza ile nafasi ile. Meshak Abraham Mrita na anaambiwa tayari ulishajenga kibanda. Dodoma Jiji wanamtoa Peter Pasco Mapunda, wanakwenda kuendelea kuimarisha sehemu ya kiungo ile. Wanaanza haraka haraka Gwambina, inaingizwa moja ndani kule, anakamata mlinda mlango Aaron Ali Kalambo. Isaac Kambundo ametemewa mipira mingi sana. Haya, Kandala, goal kick. Amos Charles Kidikilo na mega moja ndani huku kwenda juu, anakamata Aaron Ali Kalambo. Wanafanya mabadiliko wachezaji wawili, wachezaji wawili wa Gwambina ili kuhakikisha kwamba watoki mikono mitupu hapa. Kwa upande wa Gwambina ambao wapo nyuma kwa goli 1-0 kwenye mchezo huu wa leo. Kadi ya njano kwake Jukumu Kibanda, mwamuzi akifasiri ya kwamba anapoteza tu muda bila sababu ya aina yoyote. Ingiza mpira moja ndani kwa kina kamata Aaron Kalambo, inawekwa moja ndani kwa anakamata mlinda mlango Ibrahim Isaka Ibrahim, bado anaendelea kuwa salama. Wanapoteza mali ile. Haya, ngoja tuone, inawekwa ndani, kuna Mesha hatari bado anaondoa nahodha Kibacha Ibu Hoza Idi. Haya, Masawe goki, kiatu chake kile kimefunguka na anasema siwezi kuendelea kwa sababu kamba, na anamuuliza mwamuzi kwa sheria utaratibu upoje? Anasema hauwezi kucheza kama hiyo kamba imefunguka ama kiatu kimevuka, lazima uvae kiatu. Sasa alikwenda kufungua mwenyewe ama la. Naam, zile jezi za timu wababe hapa nchini na zenyewe zipo, moja ipo nafasi ya kwanza, nyingine nafasi ya tatu. Meshak anaiweka ndani huku, anatengewa tena Meshak. Haya, atafanyaje? Inababatiza, lakini wapi, ngoma bado ngumu. Mustafa Rajab Hassan na Thumani Amos Charles anaucheza kwa mkono, mwamuzi kaiona na kadi itatoka, kadi itatoka. Kadi ya njano kwake Meshak Abraham Mwamita Dikilo, na anaiweka jalo moja ndani kwenda juu. Aaron Ali Kalambo anaweka kwenye himaya yake na yupo chini akiugulia maumivu, anaona kabisa alama tatu zinanukia nukia, kwa hiyo hawezi akazipoteza tu. Iliwekwa jalo na Amos Charles Kadikilo, akaenda juu akaweka kwenye udhibiti wake, akakutana na wachezaji wawili. Ni dhahir Dodoma Jiji watakuwa wanajinasua kwenye zile nafasi za chini kule. Sua ni kuondoka huko ili waendelee kuwa salama salmin. Naam, dakika 90 za mchezo baina ya Dodoma Jiji FC dhidi ya Gwambina zinakamilika hapa, na kama ilivyokuwa kwenye mchezo ule wa fainali wa kuamua nani bingwa wa ligi daraja la kwanza, Dodoma Jiji walishinda kwa goli 1-0 la kwake Anwar Jabri. Leo inakuwa ni nafasi ya Seif Rashid Karie kuipa na alama tatu timu ya Dodoma Jiji FC, naye anakwenda kuokota fedha ambazo anamiminiwa na mashabiki ambao wanaonekana kuridhishwa na ushindi ama goli lake lile. Kocha msaidizi wa Dodoma Jiji alikuwa anawaambia Gwambina acheni mdomo mdomo. Naam, kutoka hapa Jamhuri Dodoma, Dodoma Jiji FC 1 Gwambina 0. Naitwa Nurdin Selemani, kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea na mechi zinazofuata. Kwaheri kwa leo.